Mtazamaji wa MSN Tanzania, karibu. Hapa tuko Nyerere Square, ni katikati kabisa ya jiji la Dodoma, na hapa ndipo ambapo kuna mnara wa Julius Nyerere akiwa ameshika fimbo. Hapa kuna nembo ambayo ni fahari ya Dodoma. Wananchi wako na shughuli yao, nimewakuta hapa, lakini tuko nao. Brother, mambo vipi? Naomba tujalie majina.
Mambo safi. Kwa majina naitwa Dismas George Mtamba, natokea katika ofisi ya mratibu wa mkoa wa Dodoma wa Yanga. Huu ni mwendelezo wa siku ya mwananchi kama ratiba ilivyotoka. Jana tulikuwa General Hospital kwa ajili ya usafi, hiyo ratiba iliisha vizuri, na leo ni mwendelezo, tuko hapa viwanja vya Nyerere Square kwa ajili ya utoaji wa damu, na hivi ninavyoongea nawe kwamba zimebakia kama dakika 45 kuelekea saa 8 ili zoezi kwa leo lisitishwe. Lakini pia tuna mwendelezo kwa maana ya kesho tutakuwa pale Isanga kwa ajili ya kwenda kuangalia gereza la wanawake, na pale tutaenda kwa ajili ya kutoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya wale wahitaji. Kimsingi tunaendelea tena kuwaomba tena wanachama kama mlivyokusanyika jana mkakusanyika leo, pia tunawaomba kesho mida ya saa 2 asubuhi tukutane hapa, na safari itaanza saa 3 kuelekea Isanga kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Ni wiki wa mwananchi tunaendelea, na tunaendelea kusema tena kwamba safari itakuwa Jumamosi. Siku ya Jumamosi safari yetu itaanza kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja kule Taifa, na hapo ndio itakuwa kilele cha wiki ya mwananchi, itakuwa tunahitimisha hivyo. Niwaombe wote wote, karibuni sana.
Ni kawaida yenu Yanga kwenda kufanya matendo ya huruma, lakini kwa hii wiki ya mwananchi ya mwaka huu inaonekana kama iko na upekee sana. Kuna ule userious mmeuongeza. Kipi ambacho kimewasukuma kufanya kwa ukubwa?
Kimsingi Yanga ni kubwa, na hata kama ukiangalia nyakati zingine na nyakati za sasa kuna mabadiliko makubwa sana, kwamba hata uwekezaji, hata viongozi, hata washabiki wenyewe wanajua sasa umuhimu wao wa nini kifanyike kuhusu ukubwa wa Yanga Afrika jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiki unachokiona ndio ukubwa wa timu ilivyo, kwamba unaendana na mabadiliko, unaendana na timu ambayo uko nayo. Uongozi uko serious, kwa hiyo lazima ushuke chini kwa wanachama wake pamoja na mashabiki nao wawe serious ili kufanikisha mambo yote. Yes.
Simba wamejaza uwanja. Jana wametangaza sold out. Na nyie mko na wiki ya mwananchi. Mpaka sasa hivi bado tiketi kama zinasua hivi. Nini wito wako kwa wanachama ambao hawajanunua?
Kwanza mimi nikwambie ndugu mtangazaji kwamba Simba hawajajaza uwanja. Kinachofanyika ni ujanja ujanja. Simba wamenunua tiketi. Yaani mtu mmoja ametoka amenunua tiketi za milioni 10 kaweka mfukoni. Kwa hiyo Simba haijajaza uwanja, na kinachoenda kufanyika ni kugawiwa zile tiketi bure, kwa sababu kama waligoma kwenda Mikumi kwa tafsiri tu kwamba hawakupewa tiketi za bure.
Mikumi hawakupewa tiketi.
Yes. Tiketi walipewa tangia Dar es Salaam, na ndio maana ukiangalia yale matawi, kuna baadhi ya matawi walisema yeye au sio bwana, yeye Ahmed Ally na hao watu wake ndio ambao wataingia uwanjani siku ya Simba Day. Leo wanajajaje uwanja? Hizo ni mbwembwe tu, lakini sisi tunanunua tiketi na tutaenda uwanjani, na nachokuambia uwanja utajaa, wala usiwe na mashaka katika hilo. Hatujawahi kufeli katika eneo lolote.
Uwanja?
Yanga ni kubwa na uwanja utajaa kwa tiketi ya mtu ananunua yeye na kuingia uwanjani, sio ujanja ujanja kama huu unayetumika.
Mbele yenu ni kiongozi ambaye anaongoza watu wa huduma kwa maana ya watu wa afya kwenye eneo ambalo Yanga leo wameamua kukaa. Hapa ni Nyerere Square ambako walikuwa wanajitolea damu. Brother, na unaitwa nani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Jeremia Maro Lioba, ninatokea kitengo cha damu salama kanda ya kati, ambapo sisi ndo makao makuu kwa kanda hii ya kati. Siku ya leo tumejumuika na wanayanga wananchi kwa ajili ya tukio maalum, tukio la kuokoa maisha ya mwanadamu, ambapo wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu kwa tone moja ili ambao kila mwananchi anatoa moja moja linaenda kumnyanyua yule mgonjwa ambaye yuko odini anasubiria damu ili aweze kusimama aendelee na majukumu yake ya kila siku. Sasa sisi kama watumishi wa Wizara ya Afya kupitia mpango wa Taifa wa Damu Salama tumejumuika hapa, tumealikwa na wananchi kupitia udhamini wa NMB kwa tukio hili maalum. Tunaendelea na zoezi kama mnavyoendelea kuona, wanajitokeza mpaka sasa hivi tunazo chupa 25 za damu ambao wamesha kuchangia, na tunaendelea pia kualika wengine na kutoa rai kwamba tukio hili ni kwa kila mwananchi yoyote yule, sio kwa wanayanga tu, lakini pia na kwa wanasimba wanaopita na wale ambao hawana klabu Waje tujumuike, tuchangie damu, tukaokoe wagonjwa wodini ili waweze kusimama waendelee na jukumu lao la kila siku.